Mara nyingine niseme sorry my minister, sorry ministry na sorry serikali yangu ya chama changu cha Mapinduzi ambacho kilinipeleka shule maalum kwa ajili ya kuisaidia nchi yangu na chama changu. I'm very sorry. Sometimes binadamu huishi hivyo, lazima ukosee ili ukamilike.
Ni Haji Manara huyo akimwangukia waziri mwenye dhamana ya michezo, na tukijikumbusha siku ile wakati anazungumza na waandishi, hiki ndicho alikisema, ndio maana leo amekiomba radhi.
Muungwana. Ameomba radhi.
Na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, jemedari umemsamehe pia, maanake amemwomba waziri msamaha kwamba bwana, kweli bwana waziri wangu na nini, niliingia kichwa kichwa nikakwambia kwamba bwana nini kwa ukubwa ule uliosema, basi na useo ndio ukaseme vile vile.
Aliingia kichwa kichwa, alikosea.
Umemsamehe na wewe pia?
Ni waziri?
Yani sikaomba radhi, kaomba radhi watu wa mpira, kaomba.
Unajua napata wasiwasi kwa sababu ndani ya mwezi mmoja anaomba msamaha mara ya pili. Sio kama
Samani ishatoka jemedari, wasiwasi wa nini sasa?
sasa no. Aliomba msamaha kwenye press kabla ya kwenda kwenye hukumu. Akaomba msamaha mpira, akaomba waandishi, akaomba rais wa TFF, akaomba kila mtu. Si ndio? Alikuja kutoka hukumu akaita press. Akamtandika kila mtu tena. Alafu tena anapigiwa simu anaomba tena msamaha. Sasa ni hide and seek, sio? Hatuwezi kuwa kwenye nchi ya namna hiyo.
Sasa lakini hata kama ikiwa zaidi ya mara moja, kama umegundua umekosea jemedari, si unaomba radhi.
Nasemaje? Nasemaje?
Jemedari, jemedari, jemedari,
Wakati gani utakuja kuamini kwamba huyu mtu anaomba msamaha mpaka moyoni? Wakati gani?
jemedari, watu wanakosea.
Ndio
Watu hata mtu mzima tu, mtu anafika wakati anakosea.
mimi nasubiri
Wewe hebu angalia jemedari, huyu hapa mtu mzima tukakosea, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, msikilize.
Kumfunga mnyama tarehe 13 tukishamfunga mnyama, tukishamfunga pole samani tusamani Simba.
Wewe umemsikia huyu mmoja wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, yani
Makofi
mjumbe Dadasha
mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba anakwambia tarehe 10 na ngapi tukishamfunga mnyama.
na mnyama ni yeye.
Na yeye ndio mnyama sasa. Hapo anakuwa sasa uone kwamba Haji kitu gani bana kukosea.
Nasemaje? Mimi nilipokea na nilikuwa katika watu wa mwanzo wa kukubali msamaha ule ulioomba mwanzo.
kwa mwanzo.
Wiki mbili akaliamsha anaomba msamaha mwingine. Sasa huyu mimi nasubiri msamaha wa tatu.
Labda huu ndo wa mwisho.
Najua upo tu.
Huu ndo wa mwisho, unajuaje?
Ikitoka hukumu, je, mnajuaje?
Sasa labda anaweza kasamehewa.
Hukumu gani tena?
Unajua yeye mwenyewe ametaja maadili.
Yeah.
Na mambo ya kimaadili kama ulimsikia ukamuelewa vizuri, mwenyekiti wa maadili alisema wao ni mahakama. Mahakama haimshtaki mtu. Si ndio? Wanaletewa kesi. Kwa hiyo ikitokea mtu akienda kulalamika, manake wao wataitwa, wanakaa tena.
Wanakaa tena.
Ikitokea akaja na panga jingine.
Aje kwa sasa hivi ilivyotokea.
No.
Sasa si samani anyways.
Hili la kumuomba radhi Mheshimiwa Waziri alilolifanya Bwana Haji Manara. Je, baada ya sasa kujiridhisha kwamba Mheshimiwa Waziri kumbe hakusema bwana. Mheshimiwa Waziri hakusema kwamba Haji afungiwa wala nini, lakini kumbe ilikuwa ni standard tu ambayo wizara imejiwekea kwamba wana watu makosa ya nidhamu na nini na nini basi washughulikie.
Wasimamia maadili.
Yaani amejiridhishaje? Amekuja kujiridhisha baada ya kuongea. Kwa nini asijiridhishe kwanza afu akaita press?
Aliaminishwa labda.
Na nani?
Aliaminishwa labda watu walimuingiza. Sasa mwenyewe amekiri, amesema yeye mwenyewe ukimsikiliza anasema yeye aliingia kichwa kichwa.
Msemo wa watu washauri. Yaani amekiri.
Sasa
Unajua kutokufahamu sheria sio utetezi.
ndio.
Maana yake unaposema aliingia kichwa kichwa, maana yake kuna jambo hakulijua. Lakini ili jambo ukiangalia mlolongo wake ulianza kwa wazee kuonekana ya Afrika na inaonewa kwa jambo la Haji.
Wale wazee walianza kulia na waziri.
Yes, kwamba Haji anaonewa, kwamba Haji anaonewa, wakafikia tu wanataka kuonana na rais wa nchi. Kwa jambo lilikuwa na mwendelezo, halikuwa tu jambo yani mtu mmoja kaamka akakurupuka. Lilikuwa jambo lina mwendelezo na watu wanafanya vikao.
Kwenye klabu.
Kwa kauli hii manake hata wazee wale wafute ile kauli yao kwamba wanataka kumuona rais wa nchi.
Yes, na kwamba akionewa Haji tunaonewa sisi. Yanga inaonewa na nani? Na ndio maana mimi siku moja nilihoji hapa, sawa? Kwamba kama jambo hili tangu mwanzo wake lilivyokuwa lilionekana halifai, sio? Klabu ilipaswa kujitenga nalo. Klabu ya Yanga haijakaa sehemu yoyote ikajitenga na jambo la Haji kwenye utovu wake wa maadili. Hakuna. Hawakutoka na tamko kwamba hili jambo wanalikemea.
Mm.
Sawa? Sana sana walitoka na andiko la kumuunga mkono kwenye kutafuta haki yake, wakiamini ameonewa. Sio kama tunaelewana vizuri?
Mm.
Na hapo ni baada ya hukumu. Sawa? Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu niliamini kitaasisi, taasisi ilipaswa kukaa mbali na makosa ya mtu mmoja na kutoa tamko kwamba kilichotokea kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hakikuwa sawa sawa.
Mm.
Hao hao ukizungumza nao nje wanasema ile haikuwa sawa. Kitaasisi, why hamwezi kujitenga nalo mkasema huyu bwana kakosea? Ambapo yeye mwenyewe sasa akiongozana na rais wakaenda kwa rais wa TFF wakamuomba msamaha, akatoka akaja kwenye media akaomba msamaha. Bado klabu haikuchukua initiatives zozote za kuondokana na hili jambo kwao wao kama taasisi.
Mm.
Ilibaki na mtu na mtu akabaki nalo anaihusisha klabu.
Mm.
Ukisema oh, sisi Yanga tunaonewa, hii ni nia ya kuidhoofisha wiki ya mwananchi. Come on, wewe umeenda umefanya vitu vyako mwenyewe, unaiingiza na Young Africa, na Yanga hakuna sehemu imejitenga. Sio tunaelewana? Waziri alikuwa very open, huyu alikuwa MC, mimi nilikuwepo kwenye shughuli, Wilson alikuwepo. Very open, hakuzungumzia swala la Haji hata kidogo. Alizungumzia vyama vya michezo na BMT kuhusiana na maadili na viongozi wasio na maadili, watu wawe wakali.
Mm.
Yeye kaenda kazungumza against kile kitu, na ukisikia hapo it's as if anamwagiza vile vile kwa mbwembwe, nenda ukaseme tena kwa come on, wewe ni nani unazungumza?
Mm. Waziri alitoa kama tahadhari. Mm.
Unazungumza na mamlaka.
Mm.
Lakini leo si ndo kamuomba radhi, si ndio maana
Kaomba radhi. Sema ndo ukakasi anaupata
No, ndo
kaenda
jemedari kwamba
nasema
karudi
samahani.
yani hizi samahani, unajua ni aina ya mtu ambaye leo atakusema kwa maneno mabaya, kesho atakuja kukusema kwa maneno yale yale ukampigia na makofi.
kamuomba radhi. Ehe.
Ndio maana nimeuliza kuna msamaha mwingine, kwa sababu it's almost tarehe 2 mpaka tarehe 31 tuna misamaha miwili.
Sasa Kite.
Sawa.
Amebaki na msimamo wake.
Msimamo ni ule ule amebaki nao.
Unanielewa eh?
Mm.
Sasa unaona kama mnaweza kuja kwangu, kwa sababu kinachoombewa msamaha ni namna lugha aliyotumia wakati anamtaka waziri akazisimamia hizi kanuni kwamba hazikusajiliwa.
Kwamba
Na kitu nilichokuwa nakisema hapa mwanzo ni kwamba guys, huwezi kuomba msamaha ukasema kama nimekosea, kama hamkunielewa. Yaani wewe kwanza hujaadmit kwamba wewe umekosea. Unaombaje msamaha ukiwa hujakosea? Kwanza unatakiwa ukiri kwamba nimefanyaje? Nimekosea mimi. Naomba mnisamehe au naomba unisamehe. Tulisikia hivi hivi wakati anaomba rais wa TFF msamaha. Kama unajua, kama nyinyi watu wa mpira, kama mmeona nimekosea na kama nimekosea, hii kama tafsiri yake ni kwamba huyu mtu anajihisi bado yuko sahihi. Yaani analazimika tu, lakini anaona niko sahihi. Ndio maana hata alipotoka kuomba msamaha ule, baada ya hukumu akatoka kumrarua rais wa TFF, si ndio alimuomba msamaha? Kaja kumrarua akasema na maneno ya sijui mabaya mabaya yakazungumzwa. Leo anamuomba waziri na anasema kama vile vile the same sentence, kama mnaona kama this is not genuine, haitoki moyoni.
Mm.
Ndio maana mimi nasema mi bado ni kutoa msamaha kama katika walioombwa na mimi nipo, mi bado, kwa sababu hii namna ya uombaji msamaha haitoki moyoni ukiiangalia.
Mm. Mm.
Na unavomsema rais, unavomsema waziri kwenye media, si ndio?
Mm. Mm.
Unaombaje msamaha kwa kupigiwa simu? Nenda kwenye press kama vile vile, kamuombe tena the same channel. Manake waziri ni mteule wa rais wa nchi.
Mm. Sawa jemedari.
Nenda pale kamuombe msamaha.
Sawa jemedari, umesikika vizuri.